Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Posh Queen mwanamke wake. Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Posh Queen mwanamke wake. Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa. Hili ni tangazo ambalo Posh Queen anatangaza kuhusiana na Buku Millionaire, kampuni ambayo Harmonize anayo ya michezo ya kubahatisha. Kwa hivyo hapa Posh Queen anazungumza na nini? Naona bwana anatoa tangazo. Kwa hivyo Harmonize amemposti Posh Queen alafu anakuja na kusema Madam Boss Posh Queen, umeushinda moyo wangu. Na yupo hapa kwamba Madam Boss Posh Queen ameushinda moyo wangu na yuko hapa kukuelekeza jinsi ya kushinda mamilioni Buku Millionaire. Guys, sio kila kitu unaweza kwamba sio kila kitu unaweza kuacha maishani mwako. Vingine kufanya navyo tu. Ana maana gani hapa? Guys, sio kila kitu unaweza kuacha maishani mwako, vingine kufanya navyo tu. Kufanya navyo nini? Haya, baada ya kuwa amesema hivyo, maoni ya watu ni mengi kweli kweli. Yakaja akasema, huyu hapa anasemaje? Anasema du, mnatuchanganya jamani, andazi limeingia oil au? Huyu akaja akasema kwamba fara sana, eti andazi limeingia oil. Kwa sababu kwamba uzuri wako mwachano unaofuata ndo unakuwa wa mwisho kabisa. Huyu akasema kwamba kuna ile ulitaka kumwacha ukikumbuka ule ukubwa wa Big Nyashi na uzuri wake unaamua kurudi. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo na yeye ni meneja kama Kajala. Huyu akaja akasema ni balozi kijana wangu. Huyu akasema kwamba chezea utamu wewe. Kwa sababu kwamba kwani kuna shida? Kwa sababu kwamba mzee Konde akiona goma linataka kusepa anampa umeneja chapu. Huyu akaja akasema kwamba hapo sasa sijui ni lini atajifunza kutokana na wakati. Yakaja sasa pia kwamba asa nyie wajinga mmeachana au vipi? Mbona hamueleweki sasa? Yakaja akasema dogo mjinga kweli wewe unazingua. Kwa sababu kwamba amezidi kufuatilia maisha ya watu. Hasa makasiriko ya nini hapo? Sasa kwamba hapa ndiyo nakumbuka kwamba hapa ndiyo nakumbuka na msalaba wake. Huyu akaja akasema kwamba hivi ni kweli wanawake wenye makalio makubwa hawanaga akili? Yakaja akasema tafuta hela kwanza, jibu litafuata. Kwa sababu kwamba na hauoni huyo akili hana. Yakaja sasa kwamba ni kweli hawana akili ndiyo, ila tafuta pesa utawaona wana akili. Kwa sababu kwamba tena sana tu hawa wenye makalio feki ni balaa, hawana akili mpaka wanatembea uchi. Original hawezi mkuta yupo uchi kwa sababu hajagharamikia mwili wake, kapewa na Allah. So usiseme wanawake wenye makalio makubwa hawana akili, unakosea. Kwanza chunguza sana, wenye shepu feki wanaongoza kwa kukaa uchi. Kwa sababu kwamba kwa kweli hata mimi nimeona hivyo. Kwa kumwangalia tu na vitendo vyake vya mikono hapo bado sijamsikia. Matangazo pia kwamba matangazo pia hayawezi, au ni kwa sababu ni mwanzo. Yakaja akasema makalio feki ndio wanakuaga hivyo, ila OG wanazo akili. Kwa sababu kwamba tena apewe na akili, au wewe uliona wapi? Kwa sababu kwamba kuna kitu ambacho hamkijui kuhusu huyu Harmonize, ngoja niwaambie. Akatulia. Yakaja akasema pia kwamba pesa ndio nguvu za kiume mzee. Yakaja akasema bora yako umekubali hilo swala. Kwa sababu kwamba kuna vitu havikwepeki na ukitokea umevikwepa basi kuna namna nyingine unaweza fanya. Kama swala la hera. Anasema kwamba ili swala liachwe tu kama lilivyo. Yakaja akasema upande mwingine ni kweli, kwa sababu kwamba hela ina siri kubwa sana. All in all, let's find hela to protect our happiness. Kwa sababu kwamba Rajabu umeshindwa kukaza mzee. Yakaja akasema wewe kuweza. Kwa sababu kwamba tupo na wewe mpaka ufe mzee wangu. Kwa sababu kwamba kuna muda mnaturudisha roho Kwamba mnaturusha roho na nyie da. Yakaja akasema bomba, anasema bondia vipi? Sasa kwamba mimi nilikuwa nimeshapata hadi namba yake aisee. Yakaja akasema bongo wanahamasisha zaidi watu kubahatisha kuliko kufanya kazi kwa bidii. Ni fara tu ndo anatumia hela kusubiria ashinde milioni kwa buku. Yakaja sasa kwamba sasa nani alikwambia kufanikiwa ni kutumia nguvu na bidii? Watu wanatumia viungo kutajirika, wewe endelea kutumia bidii. Huyu akaja akasema kwamba bro, mbona ghafla sana isee? Yakaja akasema da, hizi kiki hizi jamani, mimi siwezi. Akasema kwamba hata ukifanya kiki atakuona nani? Wewe sio superstar. Kwamba hata ukifanya kiki nani atakuona mwenzangu na mie. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba mimi kiukweli nawapenda sana hawa watu licha maujinga yao ambayo wanakuwa wanayafanya. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba tunaishi kwenye dunia ambayo urafiki ukiisha siri zako tunazikuta kwa maadui zako. Huyu akaja akasema pia kwamba anachomokaje huyu kwa Makonde, chezea mishono wewe. Huyu akaja akasema ni mishono tu. Huyu akasema kwamba kwa hiyo umemwacha na kuamua kumwajiri kwenye kampuni yako, sio? Huyu akaja akasema nilijua tu hii ni michezo. Kwa sababu kwamba da, unanifanya ni follow tena, unanifanya ni mfollow tena sasa. Huyu akaja akasema wewe kama mimi kaka, na mimi nilikuwa nimemwani follow. Kwa sababu kwamba bombo clat. Kwa sababu kwamba kiki imebuma, wameamua kujiweka wazi. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nimechoka, yani nimechoka. Kwa sababu kwamba ukiacha umbea utapumzika. Kwa sababu kwamba ukichoka sana utakufa. Jitathmini, familia bado inakuhitaji.
Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.